Grown ups. Na hujanileta hapa ati tukanane ama nini, niko na heshima na familia, si ni kweli?
Mhm.
Na chenye nimeandika sijaandika kwa ubaya, nimefanya kuuliza why can't we leave this story na tuachie Mungu. Si sometimes hata tukiachia Mungu pia ana deal na mambo yetu.
Si hata Mungu ni
Kasolo, umesema wewe ni mzazi.
E, mimi ni mzazi, niko na watoto.
Bro, mtoto wako,
so mtoto wako akikufa leo,
Huyo ako chini aache kuongea, niulize. Ni wewe umenileta hapa, ndio mwenye live, niulize.
Mtoto wako tuseme tu kitu mbaya ika happen, alafu wewe kama mzazi uangalie kitu uone, mi najua mtoto wangu na kulingana na hizi ripoti zenye napata either kutoka kwa police station ama kwa eyewitnesses, hii kitu kuna kitu ficha hapa. Haungependa sisi kama TikTokers wenzako we pick up this story and raise eyebrows asking questions?
Ningependa na mimi, can I tell you a short story of my life?
Please do.
My father alikufa Mombasa, na mtu wa nyumbani akasema baba yetu ataletwa nyumbani, akamzika tukiwa hatuko, na sisi wote kama familia tukaumia, na maana ilikuwa beyond our efforts, tuliachia Mungu. Maana hata tungepiga duru hatungeenda kumchukua mahali alizikwa Port Reitz, unaona, na ili to heart, si ni kweli?
Sasa mkawacha tu hivyo.
Sasa tungefanya nini bro? Sahii na nina uwezo sahii naweza enda kumfukua, lakini hata nitaenda kumfukua sahii surely, na hiyo iliisha. So tuliumia, nikaimba, nikaumia na hiyo nikazoea, na sasa nikasema acha niachie Mungu. So sometimes sijasema msimuulizie Chira, me have no problem with that eh. It was my take. Kila mtu anakuaga na view yake ya maisha.
Wewe ungekuwa mzazi wa Chira saa hii ungesema tuachane na tuachie Mungu.
Ningeumia, si hata na yule kijana mwingine watu waliumia, tukaongea, tukajaribu, hata mimi nilikuwa kwa maandamano, ikafikia mahali tukashindwa.
Sasa juu ulishindwa, tushindwe tu hii before tushindwe.
Kama mnaweza wezeni pia, hata mimi nitashukuru sana kujua ukweli, lakini ikishindikana tuachie Mungu.
Truth Watchdog, acha nibonge na Kasolo.
Au utabonga na mimi wewe?
Unajua Kasolo nasikizanga ngoma zake.
Sasa wewe ni nani unaongea surely? Mbe kwanza umenitukana, utabonga na mimi aje?
Acha nibonge na Kasolo juu Kasolo nasikizanga ngoma zake.
Huyu Watchdog ndiye naweza muelewa, maana ni mtu anaonekana ako na akili zake.
Sasa mimi na haujaniona hata sura buda, kwani unajajingi hadi vitu invisible? Acha kuwa mjinga bana.
Pana, nimeona unatukana. Sasa kama ungekuwa unajiheshimu ungenitukana bila kunijua, ungenisalimia kwanza.
Ni venye wewe una comment ni ebu Truth Watchdog, kitu ya kwanza niulize, huyu msee ashawahi kuwa kwa live yako tena?
Sijui kama anakuaga.
I've never but I've followed.
Leo tu ndo nimemuona.
Hata niulize swali ingine, hiyo najua hajawahi kuwa. Kasolo ameingia kwa hii live juu ni kutumwa ametumwa, si ndio?
Sasa nimetumwa na nani surely? Watchdog unasema nimetumwa, unaweza sema nimetumwa wewe?
Hapana.
Unajua kitu ya kwanza, Wakamba ni Wakamba tu, Wakamba ni Wakamba tu na itaishi kuwa hivyo.
Ah, wewe ndo mwenye live. Unaweza sema nimetumwa?
Mkamba ni Mkamba. We badala uendelee, sisi kama hatuna kazi, si we uendelee na uimbaji bana.
Ni sawa, lakini wanakuzidi mambo mengi. Haya, good night.
Unajua hadi mafans wako hapa wanakucheka tu.
Watchdog, I hope nimekujibu swali langu na umeelewa my my take on that eh.
Hebu soma comments uone ushaanza kuwekwa kwa list ya mashoga buda.
Si ni kweli Watchdog?
Eh? Juu sasa nakuuliza, nakuuliza swali na ninakuuliza tena na tena na hautaki kujibu.
I hope you have understood my compliment about the issue.
Nakuuliza sasa, unataka tufunge live tuache kuongea story yenye imetuleta hapa?
Sasa nani amesema mfunge live?
Tufunge live juu
Wewe Watchdog, si ujibu huyu jamaa wako. Kuna mahali nimesema ufunge live?
sasa we ni element of confusion, we umetumwa hapa utu confuse,
Nani amenipandisha hapa surely?
eh? Juu kitu ya kwanza ninauliza na ninauliza tena.
Aya. Watchdog, good night. Mimi sikujui lakini ukufuatilia sana kwa mtandao. And I can't, na hata nimesha kufollow.
Nashukuru. Thank you.
Imagine jamaa kama huyu ako na followers kama hawa, msanii mzima akisema tuachie God.
Na sina ubaya ukiuliza chenye unauliza. Kila mtu ako na right yake ya kujitetea, kuongea. Kenya is a democratic country.
Kama ni democratic country, kwa nini sisi hutaki tuendelee na shughuli yenye tunafanya?
Nani amesema msiendelee? Unajua hata wewe uelewi chenye unaongelelea.
We kazenda kwanda tanenda kwenda.
Sawa, Watchdog, I wish you well eh?
Hizo ni nini sasa? You know me, I wacha nikue equal ni
Ama kwanza niambie watu video za Kasolo za Telegram ziko wapi kwanza, aende awachiwe huko. Shoga.
We, are you serious?
Acha nitume watu pale TikTok, pale Telegram. Endeni pale Telegram Udaku Zone.
Search Kasolo Teketeke after hii live. Hatutaki mashoga kwa hizi malive.
We, what?
Acha nitapin wasee location after tumemaliza live. Lazima nitawapin pale nini pale Telegram. Hawa wasee wa Rainbow Budani wengi.
We, si mzee kwa familia.
In fact, unajua Kasolo we unajua hawa wasanii wakubwa wakubwa wote ni mashoga. Kwanza we Kasolo, kwanza usitake nibonge kwenye nishawahi kuona na shughuli zako. Kwenye hapa ni Kitui na wewe unasema ulikuwa Mombasa na nini?
This is a gospel artist.
Simu watu wa kwanza mashoga ndo uropokwa sana. Mashoga ndo huingilia stori za watu kila wakati na wakati. Juu ni element of confusion. Huyo ni Githaiga mwingine. We uoni venye anaongea na Githaiga wamefanana.
We.
Na kuna uwezekano kuna mmoja wao anatajwa na sana na hataki atajwe. Kase. Na Mkamba ni Mkamba, ataishi kuwa Mkamba. Imagine huyo ni msanii, mtu msanii, ati mtu ni msanii mkubwa sana Ukambani, anakuja kuingililia live ya watu kaa sisi wenye wanaona hatuna kazi. Team Rainbow. Ati tuachie Mungu. Ni Mungu amesema anataka kuachiwa, ameongea na Mungu akamwambia anataka kuachiwa. Kwa nini majaji hawaachiangi mtu wanajaji? Hawaachiangi Mungu wanajaji na wanafunga mtu maisha.
We, I'm tired.
Inaitwa element of confusion. Ameconfuse shughuli yetu yote hapa yenye ilikuwa inaendelea. Let us focus.
We, niko njaa. Acheni niende nikalale. Anyway, Kasolo, before uende, mimi I have always respected you.
Kuna mse
I know you are a kingpin. But then mimi nimemjua kama kingpin wa especially the Kamba music. He has his own community.
si ndio, si huyo ni kingpin, hata ngoma zake hadi ushoi na ebu, kwanza Kasolo atuambie ni nini inafanyanga wakosane na wasanii wenzake huko wakiitana mashoga. Ama anafikiria hatukusikia story fununu wakati wa Kamba Festival. Eish. Oh, ameniangalia ameniangalia akaona sina followers, ati niko na followers 500.
Kamba Festival ni nini?
Si wasem ni follow nifike hata dhao. Niweze kukuja live na kamera. Wanione vizuri, waone sura ya Mgaza Mpotmo mwenyewe.
I have followed you.
Huyo mzee ametu Unajua kitu fani yawa Truth Watchdog, acha nikuambie. Sasa huyo mzee alikuwa anajaribu kusema nini? Kusema ukweli akibonga hapa, anajaribu kuongea nini? Anasema nini? Si ni mmoja tu wao.
Guys, follow this guy. Mfikisheni tao. Oh my God.
Acha nikuambie Kasolo, niko na story mingi sana naweza peana yake. Ni venye tu sitaki tu kumharibia jina hapa. Juu hatuko hapa juu yake, lakini akiona jina Potmo anafaa kae mbali sana. Mimi ile shughuli naweza bonga hapa hadi hiyo, hadi anaweza deactivate hizi account zake. Mwambie tu ukweli. Eish.
What?
Sasa unacheki buda venye nilikuwa na kushow. Huyo madam hajawahi kuja interview mwenye kupiga simu. Hatujai hata, hatukuwahi ona hata picha yake. Kwa nini tusiwahi mfuata kumuuliza ama ni ukweli chenye alibonga kwa ile simu? Hakuna mtu ako na identity hii, watu wote millions of TikTokers hapa Kenya, hakuna mtu ako na identity ya huyo msee alipiga simu. Hatuna picha, hatuna picha yake. Kwa nini? Alifichwa ili asiwahi kuja, tusiwahi enda hata kumuuliza lolote. You see? Na tena na tena, hii community ya mashoga inafikiria inaweza take over. Haiwezi. Si tunapenda kuma bana. Si tunapenda kuma tu. Ushogazi. Ushogazi hatuwezi join hii community. Na ukiangalia sana, ukichunguza sana, community ya mashoga inakuanga very bitter. Kama saa hii nilikuwa pale kwa ile wakati live yako imeachana na ya Kioi, nilienda pale kwa comment nikamuuliza kwa nini haujibu Watchdog maswali.
Akanikula block. Wewe unacheza na hizo hasira, hizo hasira si ni za mwanamke? Ati msee unamuuliza kwa nini haujibu swali, anakukula block. Kwa nini? Anataka kila mtu ako pale anamfollow akuwe anamuaminia yeye, lakini hataki wengine wenye wanafollow watu wengine wakiwaaminia wao. The same na in this Kasoro, na ndo maana anaitwa Kasoro. Sijui ama unajua Kasoro inamaanisha nini? Mtu ako na kasoro, yani akili punguani. Akili punguani.
Hebu niwache nyinyi. Sitaki vita. Ai.
Kasoro ni akili punguani, mtu yani tu akili zake kuna shida tu. Yeah. Na achunge sana pale, tusiriki videos mingi zake pale Telegram. Videos pale Telegram zinamwagikanga. Kwanza sisi watu wa Gaza tukijam, videos ni mingi sana. Huyo Kasoro kwanza niko na story yake na msanii mwenzake walikosania juu ya hiyo ushoga, wakakosana na hadi hakuwahi alikwa show zenye zilikuwa zinafanyika Ukambani juu walikosana na mwenye alikuwa anapanga hizo shughuli. Asitulete ushoga hapa bana.
We. Kwani mimi na
Na ndio maana anakuja kutetea hao wenzake juu wana la. Kwanza jamaa anakuja hapa kucomment kwa session, instead aseme anataka kutuuzia Skiza Tone, anakuja hapa kutupea ubombo clat. Si ukuja tu hapa kwa guest na useme sikizeni ngoma yangu, ifanyeni Skiza Tune na mfanye hivi na hivi. Kitu tu simple bana. Kitu simple, eh? Kitu simple. Unajua amecomment hiyo comment juu alikuwa anajua itamfanya atrade kwa comment section ili hashtag ya Skiza Tone trade bana. Kwani bana ukipiga show haulipwi ama nini? Skiza Tone una rely na Skiza Tone buda bombo.
Umefanya nikameza umbu.
Kasoro, next time ukikuja kwa request kuja na kitu ina make sense, useme nilikuwa nataka kuuza mziki wangu. Nilikuwa nataka kuuza mziki wangu. Siwe unasema wewe ni mwanaume unaongea kama mtu mzima, na hauongei kama mtu mzima kama unajisikiza. Mtu usema una take this opportunity unasema sikizeni mziki wangu, make it Skiza Tone. Hivyo tu. Si ati kukuja kucomment hapa comment section. Sisi tutakuanika na utajichukia vibaya pale Telegram bana. Telegram sisi ndo tunakuanga ma kingpin, na ukiangalia vizuri uchunguzi yangu inakuanga ya Telegram, leakage za Telegram ndo mi focus nazo. Nataka Truth Watchdog uchunguze. Kuna mafuta inauzangwa ya kufanya boro ikue kubwa, na hiyo mafuta hatujawahi pata industry yake kwenye inatengenezwa ama the founder ama nini. Hiyo mafuta inakuanga behind hawa mashoga, na yule msi anatengeneza hiyo mafuta ni TikToker mkubwa sana huku, lakini yako majuu, anakujanga nayo inauzwa na mashoga wenzake. Ukijipaka mboro inakuwa kubwa kushinda ya punda. Yeah,
Unaweza nitumia hizo majina zao inbox. Mimi siogopi. Unaweza nitumia hizo majina inbox.
Nitakusukumia. Si unaona kuna wasee wanazijua inaitwa Titan Gel. Hiyo mafuta ni very expensive, lakini hautawahi pata industry yake ama pahali inatengenezewa Kenya ama shughuli yake. Na hiyo mafuta humaketiwa na mashoga peke yake. Mashoga peke yake, hautawahi sikia Dele akiadvertise hiyo mafuta.
Eh?
Kuna mtu anauliza, so shoga au utaka mjurus kubwa? Obvious huwezi make kwa shughuli za ushoga bila mboro bana. Kwani hamjaona ya Githaiga pale ililikiwa na Mwiti? Eh? Hawa watu hufanya shughuli za kufanya blackmailing. Lazima ukuwe na kitu ya mtu yenye utamuuzia uoga nayo ili ya pay back. Unaona?
We, hebu enda ulale.
This guy.
Wasee wanifollow nikienda, tutapatana kesho live ya kesho lazima kitaeleweka. Kesho nitawakujia na chai motomoto kushinda ya Mwiti.
Sawa, hebu follow this guy, follow this guy. Ako 600, mfikisheni tao. Guys, mfikisheni tao. We,
Unaona?
mfikisheni tao, wase mfikisheni tao, mfikisheni huyo mzee tao. Ai, dunia shuka. Dunia simama nishuke.
Ambia Kasolo aseme ngwe, tupatane Telegram. Aseme ngwe. Si umwambie hapa aseme ngwe, tupatane Telegram.
Kasolo wewe ba? Kasolo.
Aseme tu ngwe.
Kasolo ni uko iwangwe.
Aseme ngwe kama anajitambua. Aseme tu ngwe, tupatane Telegram. Kwanza saa hii hata atafanya hiyo video niifanye marketing zaidi.
We.
Hata huyo Peter Kioi si umwambie aseme ngwe. Kesho tu kwanza, kesho tutakuja na udaku ya Kioi ya Telegram, si hizi za TikTok za kushinda wakichambana. Saa hii ninakuletea live pale Telegram shughuli za wasee. Eh?
Wa.
Kuna wenye wa kutombana na kuna wenye wa kutombwa. Kuna wale wanaume si wa kutombana, kazi yao ni kutombwa, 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 kutombwa. Alafu sasa kuna wale wa kuna obvious, kuna wale sasa wa kutombana, wa kutombana, wa kutombana, wa kutombana.
Hata Kioi.
Sasa kama Mwiti ujue, kama haujawahi jua, Mwiti alikaa hivyo akaona watu wanakuja kujua yeye ni shoga sana, ikabidi atufiche macho na huyu anaitwa sijui Kawira. Pretend wewe ni Mrs. Mwiti, watu wasione kama Mwiti ni shoga. Wapi? Sasa Mwiti ni yeye third after Chira, Githaiga wanafuatana Mwiti. Au ni mapro hii Kenya. Unaona? Huku anga bad. Huanga bad bana. Simwambie Kasolo aseme ngwe. Wale wali
Mfikisheni mzee tao.
Wakifikisha dhao tunakaa na kamera live kesho, si ati nini. Kuna wenye wanauliza Manzi wa Meru. Manzi wa Meru yeye si wa kutombana, yeye ni wa kutombwa. Wenye wanauliza Chesoni. Chesoni bana ni pro wa kutombwa bana. Huyo si wa kutombana, ana mjurusi.
Huyu ni nani niliweka kwa guest? Oi, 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 oi. Lord have mercy.
Unaona? Na wasiwahi kuuzia uoga ati usiwahi bonga. Unaona, ya Mungu ni ya Mungu na ya Mungu si yetu. So hii tunafanya hapa kwa dunia ndo yetu. Ya Mungu imebakia kutujaji pale wakati tumefika huko. Oh, wenye wanauliza Tizian. Obvious Tizian ni wa kupeana, si wa kupewa.
Guys, I do not know this man.
Video ya Tizian kwanza.
Have you ever been beaten in your own game? Today I've been beaten in my own game. Investigations. Ama ni sija focus huko.
Uanga focus.
What?
Hii timu yote inajaribu kukupiga. Hakuna mtu anaweza kuja kuambia nimezalisha. We hukuona Mwiti akijaribu kujitetea na kusema niko na mtoto mwingine na huku Marakwet niko na mwingine Loitoktok, unajua niko na watoto wangapi? Ni venye jamaa wanashtuka venye video zina trend pale TikTok. Pale Telegram si uleak video, si ati mchezo. Yeah.
Where? People, please follow this guy. Ama mmeshamfollow.
Bro, kesho na kam nita make sure, nimesha kufollow, nitakutag mapema ukama hapa.
Si ndio bana? Lazima hao wasee unajua tunawarudishia tu venye wanakuja.
We?
Venye wanakuja tunawapeleka the venye wanakuja, si ati tunaenda the other way round. Hapana. Kioi akikuja na hii matusi tunampoesha. Kwanza naweza taka nipatane na yeye live sasa. Kwa live moja tutapatana na yeye, nitampea chai yake hadi atajichukia. Au ni wenye au kazi yao ni kuenda kuuza vijana wa TikTok wenye hawajijui, hawana uwezo wa kifedha, wanaenda wanawauza pale Diani. Hiyo ndo shughuli kubwa inaendeleanga hapo. Kwanza Githaiga, unafikiria Githaiga ni fala akisema ati mlikuwa mnauzana pale Diani? Aya, Githaiga ni venye amejionea mengi. Amejionea mengi. Githaiga amejionea mengi. Kazi yao ni kulipia watu tuktuk wanawapeleka. Wewe haujui pesa ni ngapi imetolewa pale kulipana. Wewe unapigwa mkundu yako smooth. Ukipigwa mkundu yako smooth pale, hakuna ati we ukipewa edhau zako 10 na yule mwenye kukupeleka amepewa chwani, ataishi kukukulia.
We. Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora walimwasi Mungu wa. Guys, nimehang. Potmo. Hebu kijana aende. We, kesho nataka kutafuta uboy. Can I tell you guys, this is the truth. Kasolo, kama unanisikiza. I have respected Kasolo so much as a Kamba music. Na sijawahi kucross kwa sababu kuna siku tulikuwa na meeting. We pale penye tulikuwa tulimeet Kasipul panaitwaje?
Wapi Tawa?
Yeah, Tao.
Uko Parklands.
Ilikuwa Parklands? No, tulikuwa kati ya Tao pale next to Nairobi University.
Tulikuwa hapo Biashara Street somewhere.
Tulikuwa Biashara Street. Mimi, Presenter Ali na sijui tulikuwa nani mwingine. Tulikuwa tunafanya usiku last year. Kuna ile yenye Nairobi in the night. Mkienda kuwatch Ali mtapata Nairobi in the night. Mimi ndo nilikuwa security at the same time guide wa Ali kwa sababu Tao usiku mimi huwezi cheza na mimi. Hii Nairobi town huwezi cheza na mimi Tao unless you want to lose your life so quickly. So I was the one providing the security to President Ali as well as taking him zile area zenye anataka kujua pale kunauzwa cocaine, pale kunauzwa methane, pale kuna malaya wale wabaya wa mchele, kuna malaya wazuri, kuna wezi. Nilikuwa nampeleka hizo chochea aone hawa wase, lakini juu anachiki face yangu anakuwa pole anarekodi. But before then we met Kasolo, took a cup of coffee na alikuwa na dem msichana, sijui, I hope msichana is the word right, mwembamba hivi. So I knew this guy is married, ni venye anachezaga chini. Mi nimeshtuka. Kasolo, forgive me, lakini sasa itabidi nitafute sellotape. Anytime natembea huku nje nakuwa nafunga haga yangu na sellotape na naweka super glue hapo kando, ndio in case ni heri nikufe na shonde kuliko kukufa na miti ndani yangu. Ai we Kasolo is it's disturbing. Na ndio ubaya wa kiherehere.
Sasa unakuaje na wife alafu unasuguliwa nyuma ama unaenda kutafuta exhauster? Niko tu na one biological reason as to why wana increase mambo na hizo sijui Titan gel. You know what is the reason behind that? So that they can mess with the sphincter muscle of the kitombwi. Then once they mess with those muscles, wata get to an organ inaitwa prostate. Prostate gland. Ukimess nayo kitu, inflammation might lead to prostate cancer. So ukiwa na kimbo kibigi na make sure unafinya kitu mpaka inaharibika. That is why wana increase mambo, so that they mess with the whole generation, new world order. Mimi nimesema sitaki mambo zenu, wacha nijikune, mkundu wangu uko sawa. Mimi nimesema kwanza ukijikuna unasikianga kama iko na katululu ndani yake, unasikia tu jikune kabisa wewe. Mimi sitaki maneno, wacha nichukue kandole niweke ndani nizuie usiingize ingine. Tu. Ukiniweka ndani yake ya nane nitakuchinja, ukiniweka ndani yake ya nane nitakumaliza. Usiniletee, usinikute, usinijaribu, usinipime, ni hatari. Wewe. Jesus Christ. Ah. You know, I don't know guys. But sometimes I look at the people, mimi sijai jua Kasolo ako na scandals. Some people will look at them and we respect them. I respect Kasolo so much. Let me just assume this is a hearsay. For the sake of the respect that I have for Kasolo, let me just assume this is a hearsay and I don't come across that video. Because if I do, mimi respect yangu hushuka hivi. Haishukangi hivi. Inashukanga hivi. Ni add nani? Hapa ni videm virembo tu viko. Very beautiful ladies. What do they want to say? The Lord is my savior. I shall want nothing. Lakini nyinyi madem mnaniekanga kwa ngori. Nasemanga mnaniambianga we love you, hi babe. Naekwa kwa ngori. Hello Jackie.